Tuzungumze kidogo kuhusu masuala ya kujiajiri au ajira binafsi. Vijana wengi mara nyingi waliosoma na wasiosoma mara nyingi wamekuwa wakitoa sababu kwamba kujiajiri shida ni mtaji. Yawezekana ikawa mojawapo ya sababu au tatizo au kikwazo ambacho kinawakuta vijana wengi. Lakini leo hii tunataka nikwambie kwamba katika ufahamu wako au ndani yako uko utajiri wa mawazo ambao ukitaka kuyafanyia kazi yanahitaji tu wewe kutambua vitu ulivyo navyo na jinsi ambavyo unaweza kuvitumia. Kwa hiyo ningependa kuwashauri na ningependa kukwambia kijana kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa, lakini mara nyingi sana usijikite katika kulilia vitu ambavyo hauna, qualifications ambazo hauna, lakini angalia katika mazingira yako kuna nini, angalia katika ufahamu wako kuna nini, angalia utajiri wa mawazo ambao Mungu ameweka ndani yako, na ukitambua hiyo ni nguvu kubwa sana ya kuweza kutumia kufanya kile unachotaka na hatimaye kuweza kujiongezea kipato, lakini kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo tuangalie fursa ambazo zinatuzunguka, tusidharau kazi, tusiseme kwamba kuna kazi za waliosoma na ambao hawajasoma, lakini tujitume kwa bidii katika mazingira tulionao tuweze kuyabadilisha, na hivyo ndivyo jinsi tunaweza tukaibadilisha nchi yetu kupitia ajira binafsi.